Sisi kama serikali, nyinyi wenyewe mmeona jitihada kubwa ambayo inafanyika katika kuhakikisha serikali inafanya kazi na mifumo. Mmemsikia Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan akilizungumzia swala la mifumo kusomana mara kwa mara na kuwa na mfumo ambao ni rahisi kwa wananchi kuweza kutumia. Na kwa sasa sekta mbalimbali tayari zina mifumo ambayo inatumika. Sisi sekta ya ardhi kuna e-ardhi ambayo mwananchi anaweza akapata hati yake kidijitali. Kwa mfano mkoa wa Dar es Salaam sasa hivi hati zote zinatoka kidijitali, lakini vile vile Dodoma ndo tumemaliza hivi karibuni, tayari mfumo umeanza kufanya kazi. Arusha mfumo umemalizika na umeanza kufanya kazi, na sasa tunasanifu mfumo Mbeya na Mwanza. Kwa hiyo unaona jitihada kubwa ambayo serikali hii ya awamu ya sita inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan ilivyoweka nguvu katika kufanya kila kitu kiende kidijitali. Lakini vile kuna serikali mtandao ambapo mambo mengi hufanyika kidijitali. Lakini kwa sasa vile vile kuna fedha nyingi sana ambayo imewekezwa katika kuhakikisha kwamba wananchi wanaupata mtandao huu tunaozungumzia wa kawaida wa simu ili kuweza kuingia katika digital platforms. Mfano sasa kuna zaidi ya minara 758 hivi ambayo inajengwa nchi nzima kupitia UCSAF. Na ni mradi ambao unaendelea na minara inazidi kuwashwa siku hadi siku. Na vile vile kuna minara mingine 336 ambayo ni uwekezaji mkubwa umefanyika katika kuhakikisha inaenda kuwashwa hiyo nchi nzima, ambapo itawezesha wananchi wengi kuweza kuingia kwenye matumizi ya kidijitali ya shughuli mbalimbali za kila siku. Tayari sisi ardhi tumeanza na mfumo unaitwa e-ardhi ambao tumeusanifu kwa kushirikiana na wenzetu wa IGA, wataalamu wetu wa ndani, na mfumo huo tayari tumeanza kuutumia hapa Dar es Salaam unatumika, lakini vile vile Dodoma ndo tumemaliza data conversion hivi karibuni, lakini na Arusha vile vile tayari umeanza kutumika, na tunasanifu sasa Mwanza na Mbeya. Sasa hii itakwenda kusaidia kumaliza migogoro, mambo ya double allocation hayatokuwepo tena, kwa sababu mtu akiingiza tu zile coordinates za eneo husika inasema hapa kuna kitu fulani. Master plan zetu zitakuwepo ndani ya mfumo ambapo itasema hapa panatakiwa pawe na kitu fulani na kitu fulani. Kwa hiyo inasaidia sana katika sekta ya ardhi katika kuhakikisha kwamba tunaondokana na migogoro ambayo haina ulazima kwa kwenda kwenye mfumo. Na nikuhakikishieni kwamba ni azma ya Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan na maelekezo yake ya kuhakikisha kwamba nchi nzima tunakwenda kuwa na mfumo wa kidijitali. Tayari kuna baadhi ya mikoa ambayo tumeanza kwenye wilaya zake. Kwa mfano Tabora, wilaya ya Nzega tayari ipo kidijitali, na tunazidi kukuza wigo huo kuhakikisha kwamba wilaya zote zinaenda kuwa na mfumo wa kidijitali.
Mwamko pamoja na matumizi ya TEHAMA katika ngazi mbalimbali. Serikali kupitia miradi mbalimbali inalenga kufikisha mawasiliano katika ngazi ya mkoa hadi wilayani ili kuwezesha taasisi mbalimbali kuweza kupata kufikia mifumo mbalimbali ambayo imesanifiwa na serikali kwa ajili ya kuboresha utendaji na kuongeza tija katika huduma zinazotolewa kwa wananchi katika ngazi mbalimbali. Kwa hiyo kuna mfumo mkubwa ambao unaitwa Government Enterprise Service Bus, ambao kupitia mfumo huu taasisi mbalimbali za umma na mifumo yake inaweza kubadilishana taarifa kwa lengo la kuongeza ufanisi katika mifumo hii na kuwa na consistency katika data ambazo zina exchangeiwa katika platform hizi. Kwa hiyo wadau mbalimbali wa private pamoja na public wamekuwa wakishiriki katika eneo hili na tumeshuhudia mapokeo mazuri, lakini pia ufanisi mkubwa ambao umeongezeka kutokana na jitihada hizi ambazo zimefanywa na serikali.
And this is something we will launch and push very hard on in the first forthcoming months. So it's such a strategic because we understand that the youth that's coming out now need to have access to internet. Internet is changing everything, and the time has come for Tanzania now to go with that change.